Kaunti ya Meru na Isiolo wamewasihi wakazi wa kaunti hizo mbili kudumisha amani licha ya mzozo unaoendelea baina ya wakulima wa eneo hilo na maafisa wa huduma za wanyamapori kufuatia ndovu kuharibu mimea katika eneo hilo. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Kwa muda sasa, wakazi wa kaunti hizo mbili wamekadiria hasara ya maelfu ya pesa kutokana na uharibifu unaoletwa na wanyamapori, wakulima hao wakitaka serikali kuchukua hatua na kuwafidia ipasavyo.
Ni area ile haina kitu ingine chochote ile sisi tunatarajia ati tuna hiyo marawe yetu ama mahindi ikiharibiwa na ndovu tutaweza kupata kwa chakula kwa njia ingine. Kwa hivyo tunaomba uzungumzie hawa kama ni game warden wa wanyamapori wafukuze hawa ndovu watoke kwa mashamba yetu.
Wakizungumza kwenye mkutano wa amani eneo la Maburia mpakani mwa Meru na Isiolo, viongozi hao wakiongozwa na kamishna wa kaunti Fred Ndunga wamewataka wakazi kudumisha amani, kwani serikali itafanya lile liwezalo kushughulikia matakwa yao.
Kwa hivyo mumesema ndovu waondolewe, hata hamtaki kuona harufu yao peke yake, hata harufu peke yake hamtaki kuona. Tumesikia. Jambo la pili, kuna mtu aliongea hapa akasema form za compensation zisijazwe tena. Zitajazwa tena, sababu huo ndio mtindo uliopo serikalini, zitajazwa tena.
Mkurugenzi wa shirika la wanyamapori kaunti ya Meru Zainab Salim aliwahakikishia wakazi kuwa shirika hilo litafanya liwezalo kuhakikisha kuwa wanyamapori hawahitilafiani na maisha yao ya kawaida.
Kwa hivyo hiyo tuachieni, si kitu ya kuchukua siku 10 20, ni kitu ambayo tutafanya kwa wakati ambao unawezekana wa haraka. Kitu ya pili ni mambo ya compensation, na naomba munisikize kwa makini kwa sababu hapo ndio kuna shida kubwa. Mambo ya compensation yanaanza na sisi kupata ripoti, na wakati tumepokea ripoti, nimejaribu kushukisha mambo yote ili tufanyie kwa field kuliko watu kupanga safari kuja mpaka kule juu Gitoro mahali kuna ofisi zetu.
Mbunge wa Tigania Mashariki Mpuru Aburi hata hivyo alimsuta kamishna wa kaunti akimtaka kuwajibika vilivyo na kuhakikisha wakazi wanafidiwa kutokana na uharibifu wa mali.
Kwa sababu uko hapa na unajua ndovu ziko hapa na unasema kwamba watakuwa compensated, na wala 2015 bado hajakuwa compensated, na wasaizi ile masamba ambaye ndovu zimeingilia imechafua kila kitu, na wasaizi county commissioner wetu halali na mimi silali nikiomba chakula. Hata juzi nimeleta trailer ya chakula hapa Mudhara, silali. Sasa mimi nauliza kwamba tunaendelea kupatia watu, tunaendelea kutafutia watu chakula na bado wamepata chakula kwa samba na ile chakula imekuliwa, wataenda pande gani?
Ian Keitani, LookUp TV.